Changu Mocho ni Country Officer wa IFAD, International Fund for Agriculture Development, ambalo ofisi hizo ziko Dar es Salaam. Nia pia ni kuweza kuwa more coordinated ndani ya sekta, na hii tunafaa tusifanya wenyewe kama wadau, lazima tufanye pamoja na wizara husika. Kwa hiyo baada ya kuingia ndani sasa, tukishapata huo mrejesho kutoka kwa Wizara ya Uchumi wa Bluu, tutafahamu gaps ziko wapi, na tunavyoendelea mbele katika kuplan pia strategy zetu, tujue sehemu gani ambako tunawekeza kwenye uchumi wa bluu.
Katika hifadhi ya bahari tumeona kwamba mashirika mengi yametuelezea kwamba kuna fursa nyingi za kifedha, za kimisaada katika swala la kuwasaidia wananchi, lakini hapo hapo kuhakikisha hifadhi ya bahari. Kuna mitaji mikubwa sana, mitaji ya kiserikali, mitaji ya sekta binafsi ambayo tayari hapa Zanzibar tumeshaanza kuyatekeleza. Lakini pia kuna swala la mabadiliko ya tabia nchi. Washirika wa maendeleo wapo tayari kuendelea kuisaidia Zanzibar katika swala hili, lakini ishu kubwa ni ule uwezo wa kujenga mifumo ambayo wenyewe wanaita mifumo mtambuka ambayo itachanganyisha uchumi, yani fursa za kiuchumi kwa wananchi, lakini pia hifadhi, lakini pia kupambana na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi.
Mategemeo yetu ni kwamba kuja kwao na kujikusanya kwao ni kuondoa ile mianya ya miingiliano ya utendaji wa kazi moja kwa washirika wa maendeleo zaidi ya mmoja. Kwa hiyo tunategemea kwamba kama walikuwa wakifanya kazi moja kwa washirika wawili, sasa watafanya kazi mbili kwa washirika wawili. Kwa hiyo tutatanua ule wigo wa utekelezaji wa sera na mikakati yetu ya uchumi wa bluu. Hilo ndio ambalo tunalitegemea. Lakini pia tutaweza kutekeleza lile lengo letu la kuongeza thamani ya mazao ya baharini. Wapo ambao watawekeza kwenye ukulima wa mwani, wako ambao watawekeza kwenye ukaushaji, wameeleza pale tutasupport kwenye namna bora ya kukausha, wengine watasupport kwenye kusaga. Kwa hiyo lengo ni kuhakikisha kwamba tunapata thamani yale mazao yetu. Lakini wako ambao wataendelea kusupport katika landing site, kwa maana yale madiko, masoko ya kisasa. Wako ambao wamekubaliana na sisi watatusaidia kwenye uwekaji wa vyumba vya baridi. Kwa hiyo ni miradi ambayo kwa pamoja ikikamilika itakwenda kuleta maendeleo makubwa na mabadiliko katika sekta ya uchumi wa bluu.